Ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, ametujalia neema ya kusimama katika patakatifu pake. Bwana Yesu asifiwe. Nitashukuru kwa ajili ya neno la Bwana. Baba Mungu wa mbinguni, ni asubuhi njema, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetuneemesha na kutujalia neema ya kusimama katika patakatifu pako. Roho Mtakatifu, tumejiachilia kwako ili ukapate kunena nasi. Baba, asubuhi ya leo naomba neno lako linapopita ndani ya mioyo yetu, Baba, wacha kuwe na chemichemi na kuwe na jambo jipya ambalo litafanyika katika maisha yetu. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo natangaza katika anga ya nyumba hii, Baba, naachilia uwepo wako wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Ninaondoa kila roho yote ya confusion na kila silaha zote zilizotumwa ili kuchanganya mawazo. Natangaza kuanzia sasa hazina nguvu tena. Natangaza wakati neno la Bwana linapita, kila maroho ambayo huwa yanaiba watu mawazo hayana nguvu tena. Katika jina la Yesu Kristo nafunika kila mmoja kwa damu ya Yesu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na kushukuru. Haleluya. Asubuhi ya leo tutaangalia neno la Bwana, kusimama mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Kusimama mbele za Bwana, kusimama mbele ya Mungu. Ni nani anaweza akasimama mbele ya Mungu? Haleluya. Mtumishi wa Bwana atatusomea katika Kutoka 19 mstari wa 9 hadi 11.
Kutoka 19 kuanzia mstari wa 9.
9.
Neno la Bwana lasema, Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi naja kwako katika wingu nzito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, nenda kwa watu hawa uwatakaze leo na kesho.
Nenda kwa watu hawa uwatakase leo na kesho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unahitajika kusimama mbele za Bwana, wakati unataka kusimama in the presence of God. Haleluya. Kitu cha kwanza Mungu akamwambia Musa, tazama nitakuja kwako katika wingu. Haleluya. Lakini wakati ule ule, wakati ninakuja kwako katika wingu, nataka kitu kimoja kifanyike kwa watu ambao watakuwa mahali pale. Haleluya. Kitu ambacho Mungu alimwambia Musa anahitaji kiweze kufanyika ni jambo la kwanza. Musa akaambiwa, enenda kwa watu hawa uwatakase. Haleluya. Wakati unasimama mbele za Bwana, unahitaji kuwa katika hali ya utakaso. Unahitaji kuwa katika hali ya kuondolewa katika dhambi. Unahitaji kuondolewa katika mambo ambayo yanaweza yakazuia uwepo wa Mungu.
Amen.
Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Uwatakase leo na kesho, wazifue nguo zao.
Wazifue nguo zao, wafue mavazi yao. Mavazi yao yawe ni mavazi ambayo yananipendeza. Siku ya leo, mavazi ambayo tunayavaa ni mavazi ambayo yanakubalika mbele za Bwana. Bwana akamwambia Musa, watu hawa uwatakase. Baada ya kuwatakasa, angalia hata na mavazi yao, mavazi yao waweze wakayafua. Haleluya. Mavazi ambayo tunakaribia nayo kwa Bwana siku hizi tumeyafua. Mavazi ambayo tunayavaa.
Ndugu yangu, dada yangu, mavazi ambayo tunayavaa tukienda mbele za Bwana ndiyo ambayo Mungu anamwambia Musa, watu watakaposimama mbele yangu wayavae. Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Wawe tayari kwa siku ya tatu.
Wawe wachukue muda wa siku 3 kujitakasa, kujiweka tayari, angili waweze kupatana na mimi, wawe tayari. Mungu anamwambia Musa, hawa watu watakase, wavae vizuri kwa muda wa siku 3, wawe katika hali ya kutafuta jinsi ambavyo nitaweza kupatana na wao. Si kuamuka na kwenda kwa Bwana. Ni kuwa kuna Bwana wakati unahitaji kwenda kwa Bwana, kusimama mbele ya Bwana, kuna matayarisho yanayofanyika. Haleluya.
Amen.
Kanisa, siku ya leo ni matayarisho gani tunayoyafanya angalau siku ya ibada tuweze kusimama mbele za Bwana?
Oh yes.
Tunachukua muda upi wa kujitayarisha ili tukaweze kusimama mbele za Bwana? Ni nani atakayesimama mbele za Bwana? Ni mtu ambaye atajitakasa.
Amen.
Ni mtu ambaye ataangalia mavazi yake, haya mavazi yanampendeza Bwana. Ni mtu ambaye atachukua nafasi yake kujitayarisha ili asimame mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo tumekuja kusimama mbele za Bwana. Tumejitayarisha kiwango gani? Tumejitakasa kiasi gani? Haleluya. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Neno linasema, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote.
Baada ya kuchukua ule muda, Bwana anamwambia Musa, baada ya haya mambo yote, siku ya tatu ndipo nitatokea, ndipo nitakuja kuonana na wana wangu, wana wa Israeli. Katika maisha yetu kama Wakristo, kuna wakati unafika tunamhitaji Bwana zaidi. Kuna wakati unafika tunahitaji tukutane na Bwana. Kuna wakati unafika tunahitaji tuone uwepo wa Bwana. Kuna wakati unafika tunatazamia tusikie angalau sauti ya Bwana. Kuna vitu vitatu vinahitajika ili tuweze kusimama mahali ambapo Bwana yuko. Utakaso. Tunahitaji tujitakase. Tunahitaji tuachane na yale maovu. Tunahitaji tutubu kwa yale tuliyoyatenda. Na tunahitaji tujiangalie kiamwili, bado na roho, hata mwili wenyewe. Tunaenda mbele za Bwana kwa njia gani? Na baada ya kutambua neno hili nilijifunza, baada ya siku 3, hata mahali ambapo haukuwa umegusa utakuwa umekamilisha. Haleluya. Mtumishi wa Bwana, somee neno la Bwana Kutoka 20 mstari wa 18.
Kutoka 20:18. Watu wote wakaona umeme na gurumo na sauti ya baragumu, na ule mlima ukatoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Musa kupewa maagizo na Mungu, na yale maagizo akayapeleka kwa watu, akawaambia Mungu anahitaji tujitakase. Mungu anahitaji sisi tuweze kujivisha vizuri wakati tuko mbele zake. Mungu anahitaji tuchukue muda wa Fika tunaposoma Kutoka 20 pale mstari wa 18, neno la Bwana linasema wakati ule watu wakaweza kukutana angalau waweze kuona Mungu. Wakati ule walikuwa wanasema Musa pekee ndiye ananena na Mungu. Haleluya. Na ikawa ni zamu yao pia wao waende wakamwone Bwana, waende wakasimame mbele za Mungu, waende wakasikie sauti ambayo Mungu ananena. Haleluya. Neno la Bwana linasema na wakati ule watu wakiwa wamekusanyika pale, watu wakaona umeme, watu wakasikia ngurumo, watu wakasikia sauti za baragumu. Na wakati ule ule mlima ukaanza kutoa moshi, na watu walipoona yayo wakaanza kutetemeka. Wakaanza, ni watu ambao walikuwa na hamu ya kusimama mbele za Bwana. Wakati Mungu anashuka kwa utukufu wake, wakati Mungu anashuka kwa nguvu zake, ikawa ni wakati wanaanza kutetemeka. Haleluya. Tumejitayarisha kiasi gani ambacho Bwana akianza kushuka kwa utukufu wake tunaweza tukauvumilia, tukaweza tukaivumilia sauti ya Bwana. Haleluya. Neno la Bwana linasema wakasimama mbali. Mstari wa 19, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, basi tutasikia. Haleluya. Kuna wakati kanisa huwa linainuka, linaona linaweza likamsikia Mungu kuliko mtumishi wa Mungu. Haleluya. Lakini inapofika wakati wa kusimama mbele za Bwana usikie hiyo sauti ya Bwana, hauwezi ukastahimili. Haleluya. Asubuhi ya leo unaweza ukasimama mbele za Bwana. Walimuona Musa ni ovyo, wakamwona Musa si kitu, hata wao wakasema hata sisi Bwana anaweza akanena nasi, tunaweza tukasimama mbele za Bwana. Wanapopewa nafasi ya kusimama mbele za Bwana, hawawezi wakaivumilia sauti ya Bwana, hawawezi wakavumilia utukufu wa Bwana. Haleluya. Kanisa, sauti ya Bwana inatetemesha hata milima. Sauti ya Bwana ina nguvu. Kuisikiza sauti ya Bwana kunahitaji utakaso. Kuisikiza sauti ya Bwana kunahitaji kutayarishwa. Kuivumilia nguvu ya Bwana kunahitaji mkono wa Bwana. Haleluya. Neno la Bwana linaendelea kusema, wakamwambia, sisi tukiendelea katika hii hali, jinsi ambavyo Bwana anakuja, tukiangalia ndani ya mioyo yetu, sisi tutakufa. Kuna wakati mwanadamu huwa anajipiga kifua, ninaweza nikastahimili mbele za Bwana. Kati ya watu wote ambao walikuwa wametoka katika nchi ya Misri, waliokuwa wanaongozwa na Musa, wakati walipewa nafasi ya kusimama mbele za Bwana, waliogopa, walitetemeka, walikimbia. Siku ya leo, tazama kwa Bwana. Jinsi nilivyo, jinsi ulivyo, tunaweza tukasimama mbele za Bwana. Haleluya. Wakati unasimama mbele za Bwana, Mungu anabadilisha. Haleluya. Utakapopata nafasi na kibali cha kusimama mbele za Bwana, hali ya kawaida inabadilika. Mungu anapotazama, anapeleleza moyo wako, anaona hakika huyu Accuse you anymore. Omba Mungu akupe nafasi usimame mbele zake bila kuogopa. Haleluya. Ni nani atasimama mbele za Bwana? Ni mtu mtakatifu. Kisoma mali tumesoma Kutoka 19 mstari wa 10 na mstari wa 11. Mungu anasema watu hawa watakaswe wawe watakatifu, ndiposa wapate ile nafasi ya kusimama mbele zangu. Tunapotaka kusimama mbele za Bwana, tunapotaka kusikia sauti ya Bwana, tunapotaka kuona matendo ya Bwana, tuwe katika hali ya utakatifu. Mwanadamu anaposimama katika hali ambayo si ya utakatifu, kitu ambacho kinakuja ni shetani anaanza kuchukua nafasi. Badala ya kuona Mungu anaanza kuona mambo ya kishetani. Haleluya. Wakati unajitakasa, wakati unasimama na kusema hakika yale nimetenda yametosha, ni wakati wangu wa watu hawa ingawa walikuwa katika ile hali, Mungu anawapea nafasi nyingine. Anasema watu hawa wajitakase, watu hawa wakuje mbele zangu. Haleluya. Kama hawa watu hawakuchukua siku tatu, kama watu hawa hawakujitakasa, sidhani kama hata hiyo ngurumo ingesikika. Hakuna kitu kingekuwa cha kugusa moyo wa Mungu. Kitu ambacho kinagusa moyo wa Mungu hadi kinatupea nafasi ya kumkaribia Mungu ni wakati tunajitakasa. Wakati tunajitakasa ni kumaanisha tunarudisha uhusiano wetu na Mungu Baba. Kinachompendeza Mungu ni kuwa katika ule moyo wa kutubu na kuungama, moyo wa kujiweka katika hali ya utakatifu kila wakati, ndiposa utaweza kusimama mbele za Bwana. Mtu atakayesimama mbele za Bwana ni mtu atakayetii. Jambo la pili ni kutii. Naposoma Kutoka 3 mstari wa 5 na 6, Mungu anamtokea Musa katika kichaka kinachoteketea. Na Musa anaweza kupata kusimama mbele za Bwana, maana anaambiwa vua kiatu, mahali umesimama ni mahali patakatifu, naye anavua. Ndiposa anapata nafasi ya kusimama mbele za Bwana, wanaanza kuzungumza na Mungu. Kuna watu wamekosa nafasi ya kusimama mbele za Bwana, maana Mungu alisema fanya hivi, na yule mtu akasema nitafanya tofauti. Mwanadamu alipewa nafasi ya kusimama mbele za Bwana katika shamba la Edeni, lakini wakati aliingia roho ya kutotii akakosa nafasi ya kusimama mbele za Bwana. Kanisa, tumepewa nafasi ya kusimama mbele za Bwana, lakini ili tusimame mbele za Bwana na kusikia sauti ya Bwana na kuona maono ya mbingu, lazima tuwe watu wa kutii. Mungu anachukia roho isiyo ya kutii. Anasema watu wenye kuasi anawafananisha na wachawi. Unaposoma katika kitabu cha Samueli, wakati Sauli hakutii neno la Mungu, Roho wa Mungu akaondoka kwake, ufalme ukaondoka, akakosa nafasi ya kusimama mbele za Bwana. Wengi tumekosa kibali maana tuliingia roho ya kutotii, tukawa hatuwezi tukatii. Neno la Bwana linatuambia hivi, tukawa na mawazo sauti ambayo inanena kuliko neno la Mungu.
Ni jambo gani Mungu alikwambia tenda, ukatenda, lakini ukafika nusu ukaona bado uko na nafasi ya kusimama mbele za Bwana? Bado niko na nafasi ya kusimama mbele za Bwana na kusikia sauti yake. Haleluya. Musa alipoona kichaka kikiteketea na akasema nitajongea nione haya maono, ndipo sauti ya Bwana ikamtokea. Na sauti ya Bwana ilipomtokea akawa mtu wa kutii. Ndiposa Mungu akachukua na yeye nafasi ya kunena na yeye. Ingalikuwa Musa hakutii sauti ya Bwana, Mungu angenena na yeye. Mungu ananena nasi, Mungu ananena na washirika, Mungu ananena na kila mmoja, lakini wakati unapoacha kutii, sauti ya Bwana inanyamaza na huwezi ukasimama mbele za Bwana tena. Mungu hawezi akachukua nafasi kuongea na masikio ambayo hayamsikizi. Wakati huo uwepo wa Bwana unaondoka. Once we rebel against God, then God cannot be on our side. Tunapoasi mbele za Bwana, tunapoacha kutii sauti yake, hata Mungu na yeye hatakuwa na nafasi ya kusimama mbele zetu. Hatutaweza na sisi hata kusimama mbele zake. Tuwe watu wa kutii. Jambo la tatu, ili tuweze kusimama mbele za Bwana, neno la Bwana katika Isaia 66 mstari wa 2, neno la Bwana linasema mtu ambaye Mungu atamwangalia ni mtu huyo. Wakati Mungu anakuangalia ni kumaanisha you are connected, kwa pamoja. Mtu mwenye roho ya kubondeka, mtu mnyonge, mtu atetemekee sauti ya Mungu. Tunaitetemekea sauti ya Bwana kama kanisa, hata si kama watu wa nje, kama kanisa tuna unyonge, tunabondeka tunaposikia sauti ya Mungu. Neno la Bwana tumelipea nafasi gani? Nani atakayesimama mbele za Bwana ili Bwana apate kumwangalia? Isaia 66 verse 2 part B. Ni mtu mwenye roho iliyobondeka. Huyo ndiye mtu ana nafasi ya kusimama mbele za Bwana. Huyo ndiye mtu aliye na nafasi ya kumsikiza Bwana. Huyo ndiye ako na nafasi ya kutazamwa na Bwana. Haleluya. Katika matendo yetu, Roho wa Bwana ako na nafasi kiasi gani? Kazi yangu ndiyo muhimu kuliko Roho wa Mungu. Maisha yangu ndiyo muhimu kuliko Mungu. Je, bila Mungu ninaweza nikawa na haya maisha? Bila Mungu ninaweza nikawa na haya mavazi? Bila Mungu ninaweza nikasimama tena? Haleluya. Ni nani atakayesimama mbele za Bwana? Ni mtu mnyonge, mtu mwenye roho iliyobondeka, mtu anayetetemekea sauti ya Bwana na neno lake, mtu ambaye haoni akiwa juu kuliko neno la Bwana. Wakati wowote mwanadamu atajiona yeye yuko juu ya Mungu, Huyo tayari ameisha. Haleluya. Ni nani atakayepata nafasi ya kusimama mbele za Bwana? Ni mtu ambaye atasimamisha miungu mingine. Huwezi ukasimamisha miungu mingine na bado utarajia kusimama mbele za Bwana. Huwezi ukasimamisha mzazi wako kama Mungu na utarajia kusimama mbele za Bwana. Huwezi ukasimamisha mtoto wako kama Mungu na utarajia nafasi ya kusimama mbele za Bwana. Haiwezekani. Haiwezekani. Wakati unasimama mbele za Bwana, unasimama mbele za Mungu, maana ni Mungu pekee anastahili kuabudiwa. Ni Mungu pekee anastahili kupewa sifa. Ni Mungu pekee ana uwezo wa kubadilisha. Na tunasimama mbele za Bwana ili maisha yabadilike. Tunasimama mbele za Bwana ili tumpe utukufu. Tunasimama mbele za Bwana ili tupate urejesho. Unaposimama katika madhabahu ya ukoo, yana urejesho gani? Nani atakayesimama mbele za Bwana siku ya leo? Nimesimama wapi? Nikitazama matendo yako ya wiki nzima, tumesimama wapi? Peleleza moyo wako. Mwanadamu hawezi akakwambia mahali umesimama, lakini moyo wako utakwambia umesimama wapi. Haleluya. Mtumishi wa Bwana, nisomee Ufunuo 6 mstari wa 14 hadi 17. Mstari wa 14.
Ufunuo 6:14 nasema, mbingu zikaondolewa kama ukurasa
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa. Jinsi ambavyo unakufungua ukurasa, mbingu ikaondolewa hivyo.
ulivyokunjwa, na kila mlima wa kiziwi kikahamizwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya mlima.
Mstari wa 15. Baada ya mbingu kuondolewa, wakati Mungu anasimama, wakati Mungu anaamua kutenda mambo yake, mbingu ikapata kuondolewa. Kinachofuata ni nini? Mstari wa 15 anasema wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha kwenye pango. Kwa sababu gani? Ukiwa na nguvu, ukiwa na uwezo wa Bwana, ukiwa na kibali cha Bwana, hauwezi ukajificha. Wakati Mungu anaanza kufanya mambo yake, neno linatuambia kuna watu walianza sasa harakati ya kujificha, wanakimbia kwenye mapango. Kwa sababu gani? Hawawezi wakasimama mbele za Bwana. Wanadhani mapango yatawaficha milele. Wafalme ambao walikuwa na kiburi wanasema ni sisi tunatawala. Wakati Mungu anaanza kutawala, wanaanza kujificha. Matajiri waliokimbia kwa utajiri wao hawakupata nafasi ya Mungu, wanashindwa kusimama mbele za Bwana. Watumwa ambao walipewa wakubwa wao nafasi kuliko Mungu, wakaanza wakawa, wakati Mungu anaanza kutenda hawawezi Upande gani? Utasimama upande gani? Utasimama kwa Bwana ama utakuwa kwenye chini ya milima? Utakuwa kwenye mapango ukingoja hiyo dhoruba ipite. Mbingu inapoondolewa na mbingu inapoondolewa, hakuna nafasi nyingine. When the rapture comes, wale ambao watatubu ndio wataenda. Hao ndio watasimama mbele za Bwana. Mungu leo anaangalia mioyo, anatazama katika mlima Zayuni, ni nani anaweza akasimama mbele yangu? Ninapofungwa mbingu kama ukurasa, ni wangapi wanaweza wakapata nafasi ya kusimama mbele zangu? Ama watu ambao ni wa mlima Zayuni wataweza kujificha kwenye pango, tutaweza kujificha chini ya miamba. Haleluya. There is another chance ya kusimama mbele za Bwana. Zamani sikupata, lakini Mungu ni wa rehema, anatupea nafasi ya kusimama mbele zake. Akaambia wana wa Israeli, siku tatu nimewapea muweze kujitakasa, muweze kutengeneza mavazi yenu, nguo zenu zifuliwe, na mchukue siku tatu. Baada ya siku tatu tukutane. Haleluya. Leo Bwana akikupea siku tatu, siku ya tatu kuanzia leo itakuwa nini? Uanze kuhesabu Monday, Tuesday, Wednesday, mkutane mbele za Bwana,
Amen.
uweze kusimama mbele za Bwana. Wakati wa kusimama mbele za Bwana, kuna wengine walibabaika, kuna wengine walitetemeka. Haleluya. Kitu ambacho kitazuzuia kusimama mbele za Bwana na tukiweke mbali.
Amen.
Haleluya. Katika hali ya utakaso, wakati unajitengeneza uweze kusimama mbele za Bwana. Haleluya. Mtumishi wa Bwana, tusome Wagalatia tukimalizia. Wagalatia 5 mstari kuanzia mstari wa 18 hadi 21.
Wagalatia 5 mstari wa 18 inasema, lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria.
Lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. Kwa zile siku za utakaso usitake kuongozwa na sheria. Kwa zile siku unataka kusimama mbele za Bwana, usitake sheria isimame mbele yako. Sheria na Roho, sheria ni ya mwili. Mwili unakuwa na sheria zake, mwanadamu atakuwa na sheria zake, serikali inakuwa na sheria zake, kila kitu kinakuwa na sheria zake. Lakini hizi sheria hauwezi ukazifananisha na Roho. Haleluya. Wakati unapatia Roho nafasi, Roho Mtakatifu anajitenga na sheria, anaenda kivyake. Haleluya. Danieli walipowekewa sheria, walisikiza sheria ama walimsikiza Mungu?
Walisikiza Mungu.
Wakati wa utakaso, sikiza Mungu, kile Mungu anasema.
Amen.
Wakati huo ni wakati kuna sauti nyingi za kuondoa watu katika njia ambayo itamuongoza tuongoza kusimama mbele za Bwana. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, Uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, usuzi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Tumeorodheshewa mambo, tumetajiwa mambo kadhaa. Haleluya. Haya mambo hayataturuhusu kusimama mbele za Bwana. Kwa ufupi. Haleluya. Ulevi hautaniruhusu nisimame mbele za Bwana. Usherati hautaturuhusu tusimame mbele za Bwana. Uchawi hautaruhusu mtu asimame mbele za Bwana. Haleluya. Peleleza moyo wako. Wakati Mungu anapeana siku 3 za utakaso, ili tutakapokutana hapa tena tuweze kusimama mbele zake. Ni nini ninaenda kuondoa katika maisha yangu? Je, katika hiyo siku nitasimama wapi? Nitaweza kusimama mbele za Bwana ama nitakuwa kwenye mapango nikiwa nimejificha uso wa Bwana? Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake.